Hello my people. Kiukweli mimi nimeamini kabisa. Mimi nimeamini Waswahili hawakukosea waliposema mtoto akililia wembe mpe. We Champee na Elvis, yani wasaamua sasa kukufa, wasaamua kabisa, wamefanya uamuzi. Hey. Ile si kupenda kwao. We. Yani nimeangalia mpaka nimesikia nina sweat. Unaniona vizuri? Nina sweat, nimesema ngai, Mungu wangu. What's not happening? Chenye kimewaingia hawa vijana ni nini? Yaani dakika ngapi wasaenda huko? Sasa ndio wasakuwa warangusi wa dawa kabisa. Mpaka wanadunga rete nini? Hey, tulia nikuambie. Hawa vijana watakuwa masumbi. Te. Kabla sijaongea chochote, naomba kama huja subscribe, subscribe. Na kama unaangalia hii video, weka hiyo kidole pia, weka like. Kama ulisubscribe juzi na chana na hiyo siku nyingine, wewe weka like. Tusonge tukiendanga. Mimi vile nimeangalia akina Champee na Elvis, yani nimekaa mpaka nimestuka mwenyewe, sijaamini vizuri. Hawa watu wako kiukweli ama wanatupumbasa? Lakini nilipoenda kuangalia vizuri, hawa watu wasaa kunywa dawa za kulevya, hawa watu wasaa kuongelewa dawa za kulevya. Hey, usione Champee anaongea hapo njia kama hiyo, usione Elvis anaongea hivyo. Kokaini, bangi na nyingine ndizo zinaongea ndani yao. Manake ukisikia kwanza, nakumbuka ile siku Senior Dave alikuwa kidnapped. Alisema walikuwa wanamupatia pangi mbichi. Imagine pangi mbichi sasa inakatwa kama mboga. We, si hii dunia iko na maneno jamani? Hii dunia si iko na maneno. Yaani sasa imefikia mahali Champee wamekuwa kama wale masumpisi wenye wanakuanga huko pwani, wamekunywa pangi, wamekunywa cocaine mpaka wanaenda tu hivi nya, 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 pa anaanguka chini, ulimi ametoa nje. Sasa hiyo ndio barabara yenye Champee wasachukua wiringiri mpaka wanasema sasa wanatafuta nani? Yaani mpaka wanaona wao kile kitu ambacho pangi inawaonyesha tu, eti huwezi ukatafuta mtu mwenye ako above 18 years. Yes, it is true. Huyu ni mtu mzima ambaye anajua kile kitu ambacho anakifanya. That is why ninasema haya ni maamuzi ambayo hawa vijana wamefanya na wameamua. Lakini tulia nikuelezee ile hatari ambayo inakodolea hawa vijana macho. Kuna hatari ambayo inawaangalia na wao bado hawaoni. Wanaona sasa wako kwa starehe. Na si tu wanaona na macho yao, ni kwa sababu ya zile dawa za kulevya ambazo wanakula sasa zinawafanya wanajiamini kwa kile ambacho wanakifanya na hawaoni kama wanapotea. Kiukweli mimi ndio nimeona vijana wameongea kutoka kwa midomo yao nikasikia, lakini bado mimi ninaona hawa vijana sio kupenda kwao. Despite haya yote ambayo wameyapitia, despite hayo ambayo wameyaongea matusi sasa kwa bosi wao, sio kupenda kwao, sio kupenda kwao, ni hali tu ndio imewakuta. Sasa na wao kwa njia ya kichinga wakaamua kuingiliana na hiyo hali.
Unaona mwingine anadunga dawa hapo mpaka anakaa kama jizi, anaanguka. Na sasa hebu niambie, kuna venye nataka tureason hapa kama watu wazima. Hawa vijana, Elvis amekuwa ni mtu ambaye anamuogopa Mungu sana. Ni watu ambao wako karibu, karibu na Mungu, si watu ambao wamekorea ndani ya haya mambo ambayo wanayafanya sasa hivi. Hawajakorea wala hawajazoea. Hebu niambie penye wameingia hapo, na wameingia kwa buba, wameingia kwa kishindo. Utaniambia how long it will take hawa vijana kukaa hapo ndani? How long it will take hawa vijana kukaa ndani ya starehe hizi ambazo wamezichagua? Manake hakuna siku utapata mtu ambaye ni wazimu, kichwa ni bunguani. Najua umewaona wengi hata barabarani wakipita tu, wakienda kwa taka mahali imemwawa, wanakula vitu kutoka kwa hiyo taka. Mkate una expire kwa duka ukirushwa, wao wanakula. Wewe chakula kwa nyumba yako kimekuwa kibaya, unakusanya na mafi ya watoto yote unaweka pamoja, unarusha kule kwa dustbin. Gari ya taka inabebwa inaenda inamwaga mahali. Wale vijana ambao akili sawa asifanyi kazi wako hapo, chenye ulitupa ukachanganya mafi, uchafu wa kila aina wanakula. Niulize swali, umewahi waona wakikomplain tumbo imewauma? Na wewe ukienda ujaribu kukula kile ambacho wanakikula? Kuna kitu ambacho nataka uone, ndio manake naleta mfano huu. Mtu anapoanza kutumia dawa za kulevya, anaanza pole pole tu. Unaweza ukaanza kuvuta sigara, unavuta tu hata moja huwezi maliza. Unakuja unaongezea, unaongezea, unaendelea kukunywa, unaendelea. Kadri unavyoendelea kukunywa, unavyoendelea kutumia, mwili unaendelea kuzoea. Mpaka unapata wewe kuna mtu atapiga sigara hata paketi mzima na asikii kama amepiga. Mwingine anachukua pombe, sijui inaitwa ni Guinness ama ni nini. By the way, nilikuwa na bosi mwingine mahali fulani, siwezi taja ni wapi. Kila siku akienda kulala lazima Guinness 8. True, that is a true story. Guinness 8 lazima. Na akishateremsha 8 na mbuzi asachoma, yeye sasa tena anaenda nyumbani kwake, tena ana drive ile gari mwenyewe anajichukua. Ni mtu imekorea ndani ya mwili. Unaweza ukaniambia wewe utaenda hapo utachukua hiyo Guinness moja utaanguka chini. Mwingine atachukua 5 ndiye simumalize. Mwingine ni 8, mwingine 10 ndiye anguke chini. Sasa niambie, hawa vijana wameenda hapa kwa territory ya chorea. Kama ni dawa ya kulevya siko, wanapiga vile wanataka. Na sasa wamekunywa mpaka wanakunywa overdose. That is why nakuambia, hebu niambie, hawa vijana wakiongezea dosi hivyo hivyo vile wanasema, ongeza dosi, dosi inapoa, ongeza. Na chorea yako hapo anawaambia na kuongeza tu, na kuongeza tu, hiyo si shida. Unafikiri wataishi siku ngapi? Manake ingekuwa kwa mfano tuseme hawa vijana ndio wanajifundisha saa hii, itabidi yeye achukue pesa yake anunue ndiye aende kukunywa hizo dawa na kujidunga zingine. It depend, it's a must. Angeenda kufanya kazi apate pesa ya kuja kutafuta hii. Na hizi dawa za kulevya nakuambia ni bei ghali. Kwanza hizi za kujidunga, zingine niliona wakichotewa na kucha hivi. Ukichotewa na kucha hivi, ndio manake wale wenye wanausanga hizo madawa utapata hakuna kucha ndefu. Akikuchotea tu hivi kidogo shilingi 1000.
Halafu sasa hapa wamesikuta just free, siko tu, na kwa sababu Chorea ako na hasira na Senior Dave, anawapa tu, chukua, dunga, ongeza, fanya nini. Utaniambia hawa watamaliza muda mgani? Wacha nikuambie, mwezi mmoja ukiisha, wakiendelea na hii rate ambayo wako nayo, na kuambia hawa watageuka, watakuwa masombi fulani, watakuwa masombi, na hapo hata Chorea mwenyewe hata wapenda, maana hakuna kitu ambacho wataweza kumsaidia. Hatakuwa ni akisadunga ni atakuwa hivi, kichwa kinaanguka, anakaa kama ile kondoo ya huko nyumbani ambayo imenyeshewa, ikaleta miguu yote pamoja, ikakaa ikachikunyata. Hayo ndio maisha yenye wanaenda kuishi, na kama hawataokolewa watoke kwa hii territory, waachane na hizi vitu ambazo wanafanya, haitawachukua muda, haitawachukua muda. Msikie mmoja amekufa, mwingine labda wamefukuzwa, sasa huko wamefurutwa. Manake ile kitu iko expensive bwana. Hakuna mtu mwenye atakununulia kwa muda mrefu, na itafika mahali sasa kama hawezi pata hiyo akadunga hiyo dawa, kama hawezi pata ni sombi ingine yenye uchaiona, mpaka apate hiyo adunge ndio imuchangamshe sasa aamuke. Bila hiyo ayumo sombi sombi. Sasa Elvis na Champee, haya ndio maisha wameamua. By the way, tufanye hivi kwa sababu pia hawa mazombis, wacha niwaite hivyo, maana wamenikasirisha. Wamefanya Nchagi na Charles sasa wameingia kwa matatizo na wanaweza wakawaweka kwa shida kubwa sana. Manake sasa wanaweza wakaungana Chorea kwa sababu ako na shida, akawa anaungana na wale magaidi wake wengine, wakaenda kumtafuta akina Nchagi, wakaenda kuwatafuta kuwapiga sasa, wakawaletea shida. Angalia sasa ile shida watamletea Cynthia, mtoto wa Senior Dave na mke wake mwingine. Mara sasa sema hey, yeye asaona mke tayari. Hey, Elvis Champee, msapoteza, msapoteza already, you have lost it. Na kile ambacho kitamutafanyiwa, mimi I can tell this ya Nchagi hivi, manake huu mchezo hawa vijana wameanza na bado hawa vijana hawataki, kama hawatataka kumalizia hii mchezo, ni watafutwe mahali wako watreatiwe kama vile Chorea. The same way Chorea anaweza kuwa treated, hawa vijana watreatiwe the same same way. Manake hamtakuwa na amani Senior Dave, hutakuwa na amani. Na kwanza cha muhimu kabisa, Senior Dave, badilisha password ya YouTube, badilisha mapassword zako, manake sasa imani yako kwa hawa watu imeisha. Kama hujafanya hilo, usachelewa tayari. Ili ungekuwa umefanya kitambo. Hata kama hukuwa umewapatia, kuna uwezekano venye walikuwa karibu na wewe wanaweza wakajua Senior Dave password zake, labda anapenda penda kuweka date ya kuzaliwa, labda anapenda penda kuweka jina fulani. Change. Manake sasa wale watu ambao unadili na wao ni watu wa karibu na wewe, na kama adui wa mbali hawezi akakufikia kama hakuna adui karibu. Sasa kuna adui wako wenye wako karibu na wewe wameungana na maadui wako ambao wako mbali na wewe, so kukufikia itakuwa ni rahisi sana. Lakini Sisi tunakuombea, tunakuombea Mungu sana sana akuepushe na haya mambo maovu ya mwovu shetani, akulinde, akuprotect mpaka hii mambo itakapokuwa imeisha, imetulia. Na ikiisha, tutamshukuru Mungu na tutaimba na kusema Mungu asante kwa yale ambayo umefanya. Lakini kwa saa hii, Senior Dave, change and be careful. Mahali unakaa, kitu chenye unafanya, mahali unatembea and everything, uwe careful. Lakini mambo ya akina Champee na Elvis ni watoto ambao washaomba wembe, wape. Mwisho utawakata, watarudi wakiwa wanalia. That is all. Mbarikiwe mafanisi wangu, na tuendelee kusubscribe, like na mukashare. I will be happy. Muwe na wakati mwema, tunakutana baadaye.